Hakika Mungu ni mwema, anatupenda, anatutunza. Twende na vipaji vyetu tukamshukuru Mungu wetu. Upendo wake hakika ni wa ajabu, haupimiki. Twende na vipaji vyetu tukamshukuru Mungu wetu. Twende kwa Mungu wetu, twende tukabarikiwe naye.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Dominika ni ya tano ya Kwaresma, tutatafakari kuhusiana yeye ndiye ufufuo na uzima. Na kama ndiye ufufuo na uzima, ni lazima tumwendee yeye ili tupate kufufuka, tupate uzima wa milele. Lakini tutasisitizwa kuhusiana na sisi ambao huwa tunajitengenezea makaburi kwa dhambi zetu. Na somo la kwanza linatusisitiza sana haya ya kwamba dhambi ni kaburi ambalo linasaidia, linafanya usipate ufufuo na uzima, usione mwanga, usione nuru ya Kristo mwenyewe. Na hivyo ni Dominika ya kujitakasa, ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu kuona nuru yake, na tusikilize kwa makini masomo yote ili tumjue kwamba yeye mwenyewe ndiye ufufuo na uzima. Tuketi kwa nia kabisa. Familia ya Chalo wanamwombea marehemu mama yao Martha Msarangunda pamoja na marehemu wote ukoo wa Chalo, Msarangunda, Abadi, Tenyela, wajaliwe pumziko la milele. Kristo mmoja anaombea kwa Mungu Roland.
Anawatendea na kuomba baraka za Mungu. Kristo mmoja anaombea marehemu Joseph Chua huruma ya Mungu na pumziko la milele. Pia anaiombea familia ulinzi wa damu azizi na mwongozo wa Roho Mtakatifu. Familia inamwombea kwa Mungu marehemu Akili Maseko pamoja na marehemu wote wapate rehema kwa Mungu wapumzike kwa amani. Mkristo mmoja anaombea kwa Mungu marehemu Edward Otilia, Elizabeth, marehemu Edward, marehemu Otilia, marehemu Elizabeth, Andreas, marehemu wote wa ukoo wa Msambichaka, Komba, Gama na wasio na uombezi wajaliwe pumziko la milele. Bi Susan anamshukuru Mungu kwa mema anayomjalia katika familia yake, pia kwa uponyaji na kumuimarisha kiafya. Anazidi kuomba ulinzi, baraka ya Mungu katika familia yake. Familia mshukuru Mungu kwa kujalia afya njema mdogo wao Anthony na mtoto Janelle wanapofanya kumbukizi ya kuzaliwa, na kuzidi kuombea afya njema ya roho na mwili na mafanikio katika maisha yao. Familia ya John Paul Makwani wanamwombea kwa Mungu mtoto wao Johnson Makwani anayeanza mitihani yake kesho. Roho Mtakatifu amwongoze afanye vizuri na kumjalia afya njema. Familia hiyo pia John Paul Makwani wanaombea huruma ya Mungu na pumziko la milele ya wazazi wao Dr. Robert Makwani na Salvandi Rwegasira. Mama mmoja anamshukuru Mungu kwa binti yake kujifungua salama, kuombea afya njema ya roho na mwili mama na mtoto, pamoja na malezi mema ya imani maishani mwake. Mkristo mmoja anaombea kwa Mungu marehemu David Mkobaye, Matei Seu, Josephine Hiza, Steve Hamilton, John Ndungu, marehemu wote wajaliwe pumziko la milele. Mkristo mmoja anamwomba Mungu mwongozo wake katika kazi yake pamoja na afya njema ya roho na mwili kwa mume wake. Mama mmoja anaombea kwa Mungu binti yake maandalizi mema katika mitihani yake kesho, amjalie maamuzi mema katika maisha, amani na furaha. Mkristo mmoja anaombea kwa Mungu marehemu Bi Victoria Rupia ajaliwe pumziko la milele. Familia moja inaomba kwa Mungu Roho Mtakatifu awasaidie na kuwavusha katika changamoto mbalimbali wanazopitia. Familia moja wanamshukuru Mungu kwa kijana wao kupata kazi, kuombea ulinzi wa Roho Mtakatifu ili waweze kutimiza majukumu yao vizuri. Familia ya Gerard Temba inaombea huruma ya Mungu marehemu wote ukoo wa Temba, Akaro, marehemu wote ulimwenguni wajaliwe pumziko la milele. Mkristo mmoja anamwombea huruma ya Mungu marehemu Justinia Rukia ajaliwe pumziko la milele. Familia moja inamshukuru Mungu kwa kumwezesha binti yao kuzaliwa wa kwanza kupata kansa ya Hadidi na kuomba Roho Mtakatifu amuongoze katika kila hatua. Kwa waliofariki raha ya milele wape, e Bwana, wapumzike kwa amani. Tutambue kumbukizi za wenzetu ambao wametoa nia hapa na ambao wana kumbukizi za kuzaliwa kama wapo, tuwaombe wasimame. Aha, basi tunawatakia heri na baraka. Makofi kwao na vigelegele. Basi tunawatakia heri na baraka katika kumbukizi yenu ya kuzaliwa. Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia neema, baraka na mdumu katika njia njema. Tujute dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Somo la kitabu cha Ezekieli. Bwana Mungu asema hivi: Tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio. Kwa Bwana kuna fadhili na kwake kuna ukombozi mwingi.
Na kwake kuna ukombozi mwingi, na kwake kuna ukombozi mwingi. Kwa Bwana kuna fadhili, na kwake kuna ukombozi mwingi, na kwake kuna ukombozi mwingi.
Ee Bwana, toka vilindini nimekulilia. Bwana, uisikie sauti yangu. Masikio yako na yasikilize sauti ya dua zangu.